Saudi Super Cup, mchezo wa nusu fainali ya kwanza ukiwa unataraji kulindima hapa.
السادة الحضور، الرجاء الوقوف في حال القدرة للنشيد الوطني السعودي.
Ni moja kati ya mchezo mzuri kweli kweli, ni moja kati ya siku nyingine nzuri ya kushuhudia moja kati ya mchezo mzuri mno unaotaraji kupigwa hapa, na unaweza ukawa unaona hawa hapo ni kikosi cha Al Ahli wakiwa na nyota Riyad Mahrez, na hii leo utakuwa unamuona ni moja kati ya wachezaji ambao watakiongoza kikosi cha Al Ahli akiwa pamoja na Edu Mendy, mchezaji waandamizi kabisa, akiwemo pia Roberto Firmino, ama unaweza ukamuita Pastor Roberto Firmino.
And gentlemen, please stand if you are able to for the national anthem.
Hawa hapa ni Al Ahli, Al Hilal na wenyewe wako utakuwa unatazama kwa uzuri sana. Zanda Mitrovic, Serge Mikosavic pia wako sehemu ya mchezo huu, mchezo ambao una kumbukumbu nzuri kweli kweli ya mwaka 2016 timu hizi zilipokutana na likawa ni taji ambalo lilikwenda kwake Al Hilal, taji ambalo lilikwenda kwake Al Ahli kumradhi. Lakini kwa Al Hilal yeye ana kumbukumbu nzuri sana ya kutoa mataji manne na ndiye aliyetoa mataji mengi zaidi ya Super Cup. Mabadiliko yakiwa yamefanyika kweli kweli kwa kiasi kikubwa katika mchezo hii ya Super Cup. Kikosi cha Al Hilal hichi hapa, Yasin Bono mlinda lango yupo katika milingoti mitatu, lakini Khalifa Al-Dawsari yupo katika eneo la ulinzi, lakini pia yuko Rogers, yuko Khalfan Al-Dawsari, yuko Hassan Tambakti, Rodi pia yupo, lakini Serge Mikosavic pia yuko. Clement Turpin ndiye mwamuzi wa mchezo wa leo. Turpin quality yake ilimfanya kuwa sehemu ya wachezaji ambao waliwika kweli kweli wakiwa na timu ya taifa ya Morocco. Haya, ameingia kwa kasi lakini amefanywa madhambi, mwamuzi anasema twende. Ifia challenge. Rishwa pasi ile kwa uzuri. Haya, imeachwa tena kumtafuta Dasi. Ataufikia mpira ama itakuwaje? Lakini umerejeshwa mpira nyuma kabisa kwake Yasin Bono. Katikati ya uwanja amecheza Bono. Ruben Neves ulikofika ni kwake Khalifan. Alikuwa ni Hassan huyu Tambakti. Tambakti Hassan anacheza huku anaelekeza, umerejeshwa tena kwake Yasin Bono. Anajiamini na wanamwamini mlinda lango, inarejeshwa tu mipira ile. Tambakti, Sage Mikosavic analalamika akiwa anawaambia njooni tuucheze. Rejeshwa mpira kwake Yasin Bono. Mchezo mrefu sana ule. Demirai Mwita Edu Mendy amefika katika tukio, anatoa maelekezo Michael akiwa anaelekeza nini ambacho kinapaswa kufanyika. Michael Richard Delgado de Oliveira, jina refu sana lakini maarufu zaidi ni Michael, ni Brazil huyo, na tamaduni umekuwa ni ule ule kwa Brazil, mara zote wakiwa na majina marefu basi wanafuta namna ya kufupisha. Yeye kwake ameamua kufupisha kwa kutumia jina la kwanza Michael, lakini jina lake ni Michael Richard Delgado de Oliveira. Matias Yazo, liko jambo ni kama anatoa maelekezo hivi. Bila shaka Mohamed Uharaj atakuwa amepata busara za sekunde chache hizi kutoka kwa mwalimu Uharaj. Cheza tena Mohamed Uharaj. Frankie Kesi ulikodondoshwa ni faida, ameichukua Riyad Mahrez. Alitoa ubingwa akiwa na Leicester City, akatoa ubingwa tena akiwa na Manchester City. Virishwa mpira kumtafuta Frankie Kesi, lakini mrefu sana, Yasin Bono ameukimbilia ule. Ziad pasi yake haikumuona vyema Frankie Kesi, namna ambavyo alitaka kupitisha mpira, faida imekuwa kwake Yasin Bono. Pasi moja nzuri kabisa ile imefika kwa uzuri, kwa pressure namna yake amekwenda kuchukua mpira Rogers Ibanez. Riyad Mahrez sasa katika mapana ya uwanja akitafuta kisanduku, weka pasi nzuri sana kwa uzuri, weka viposo, amekataa na kupeleka mpira nje. Ilikuwa ni hatari namna yake, lakini amekataa kwa uzuri na kupeleka mpira nje. Khalfan Al-Dawsari, pasi nzuri ile ikimkuta Al Majrash katika eneo zuri, lakini vipas imekataa. Al-Dawsari akikataa na kupeleka mpira nje. Kazi nzuri sana hiyo ameifanya Al Hilal. Al-Dawsari Irfan imebidi kufanya kile ambacho amekifanya, akizama uvunguni na kuitafuta mali, ameipata na kuipeleka nje, akipunguza hatari, lakini bado pressure iko pale pale, ni kona, shida iko pale pale, tabu nazo ziko pale pale. Wanarejea kwa pressure namna ile ile. Riyad Mahrez ameichonga ndani, ondosha mpira, bado tena kwake Riyad Mahrez. Acha tuone, amepewa nafasi ya pili ya kujiuliza. Riyad Mahrez, cheza mpira! Ibanez! What a clear chance akipata Ibanez Rogers. Riyad Mahrez akipewa nafasi ya kujiuliza, alitengeneza nzuri sana ile kwa mguu wake wa kushoto. Ibanez Rogers, kichwa chake kimeshindwa kulenga lango. Ilikuwa ni nafasi nzuri, ilimuhitaji utulivu na kuuelekeza tu mpira uende wapi, lakini badala ya kucheza mpira kwa kichwa akaucheza kwa bega, umekwenda nje. What a chance ambayo ameipata Al Ahly. Na hii inaweza kuwa ni moja kati ya golden chance ambayo ameipata katika kipindi hiki cha kwanza. Dakika 43 mpaka sasa zimesha katika. Haya, nafasi nyingine ya kushambulia sasa. Imerudishwa pasi ile, anafanya nini? Control mali kwa uzuri, lakini amepelekewa pressure. Salem, mpira umekwenda nje. Amenyanyuka Matias Yazo. Bila shaka anaridhika na hiki ambacho kinaendelea. Timu yake ilimaliza katika nafasi ya tatu, lakini wanaonyesha pressure kweli kweli kwa bingwa mtetezi Al-Hilal. Hawa wawili wamecheza kwenye timu tofauti nchini England. Riyad Mahrez akitumikia Leicester City pamoja na Manchester City, wakati kwa upande wa Roberto Firmino yeye alikiwasha akiwa na Liverpool katika nyakati ambazo Klopp alikuja ndani ya kikosi cha Liverpool. Roberto Firmino alikuwa akitumika kama false number 9, wakicheza vizuri tu. Yuko sawasawa Semahia Anabti. Zuka bado inaendelea kwa mashabiki. Yassine Bounou ameanziwa mpira ule. Ruben Neves katikati ya uwanja. Leo ukitazama anaachwa peke yake zaidi kuchezea mpira. Ruben Neves, unaona ubora wake kwenye kile ambacho anakifanya. Imebadilishwa pasi kwa uzuri ile, anaondoka nayo, anafanya nini sasa? Nasser. Nasser sasa weka upande wa kushoto, weka cross. Oh! Mpira umepita. Bado tena Michael, cheza mpira umekataliwa ule. Control tena. Salem Semahian ameucheza mpira juu. Hakuna mchezaji yoyote wa Al Ahly. Yassine Bounou ameanzwa tena. Al Hilal anajaribu kupeleka pressure tena kuona kama anapata chochote kitu. Ruben Neves yuko na mpira, risha pasi kwa uzuri ile, lakini amekataa na kupeleka mpira nje. Beki wa kushoto Basa Mohamed Haraj kurusha sasa huo. Hamad Yami Aliami, Hamad Al-Tuhaifin Aliami shaka anataka kutumbukiza moja kwa moja katika kisanduku cha hatari. Haya, umechezwa juu juu ule ulikuwa kwa Simba sana lipo lango. Ruben Neves ndosha tena, kimbilia mpira Khalfan Al-Dasa, wacha Yassine Bounou, Khalfan Al-Dasa kwake Ruben Neves. Chaguzi umekuwa kuipiga pinpoint upande wa kushoto katika deep freezer ile mali, lakini amekataa kwa uzuri. Pressure tena anaipeleka, hivyo utakuwa kurusha. Ali Rush peleka pressure namna yake. Dakika 45 zimekwenda kwa namna hiyo hapo. Ilichezwa cross nzuri kumtafuta Alexander Mitrovic, lakini akakataa kwa uzuri. Tazama hii hapa, Michael alipiga funika bovu ile, lakini aliyekwenda kukataa ni Bassam Riyad Mahrez. Hii sasa ameinyonga ndani akichonganisha mpira ule, bado katika nafasi nzuri cheza, lakini umeondoshwa. Gabriel Viega alikuwa anajaribu kufanya jambo. Haya, Ni nafasi ya kutengeneza shambulizi katika nafasi nyingine, weka pasi nzuri akiwa anatafutwa Salem, lakini Edu Mendy jiweka kwenye eneo zuri la kwenda kuchukua mpira. Salem alikuwa anatafutwa, ilikodondoka ni pazuri kwake Riyad Mahrez, set up upande wa pili, goal! Posta Roberto Firmino ameiweka mali. Posta Roberto Firmino amewatanguliza Al Ahly. Yassine Bounou Bono hajaridhika na kile ambacho amekiona. Upako umetoka kwake Roberto Firmino. Sio tu kupreach, hata kutumbukiza mpira katika wavu ni kazi yake anayoiweza sana. Edu Mendy alitazama vyema pale ambapo alikuwepo Riyad Mahrez na akaiweka bila uchoyo. Riyad Mahrez mguu wake wa kulia uliona upande wa pili anakotoka Bobby Barbosa, Captain Roberto Firmino. Nyavu zimeupokea mpira wake vyema kabisa, lakini baraka na upako umeonekana ukiwashukia Al Ahly kwa kile ambacho amekifanya. Kazi nzuri kweli kweli. Hii imekuwa tamu mno kwa kile ambacho amekimalizia Bobby Barbosa, lakini wote wamekwenda kufurahi pamoja na Edu Mendy kwa kile ambacho amekifanya. Shambulizi lilianzia kwake, kazi ikaenda kumalizwa vyema sana na Riyad Mahrez. Captain Bobby Barbosa huyo hapo, unaweza ukamuita Posta Roberto Firmino ameitumbukiza mali katika wavu. Sasa Hilal Al-Hilal 0 Al Ahly 1, dakika ya 67 tayari imeshawadia ama imeshafika ya mchezo. Haya, nafasi nyingine hiyo, Salem sasa yuko na mpira, mechi ni kama imechangamka hivi. Michael ametafutwa, tafanya nini? Imepitishwa pale kwake Sauri, weka cross, lakini Mendy amekwenda kuchukua mpira. Mechi imechangamka sasa. Al Ahly ni kama wameiamsha mechi kwa vile ambavyo wanataka, wanaitaka fainali. Katika fainali 4 zilizopita Al Ahly wamefanikiwa kushinda fainali 3 katika fainali 4 zilizopita. Huo ni utawala wa namna yake kwa kile ambacho amekifanya, na msimu uliopita hawakupoteza mchezo wowote wa ligi. Haya, meanza tena, gonga mali kwake Ali, sogeza ule mpira, nataka kugonga Captain Barbosa, nataka kumwaga upako lakini shindwa kuipaka. Jorge Jesus, mambo amekuwa magumu kwake. Big G imekuwa chungu ile, unaweza ukamuuliza utamu wa uishi? Ana naitafuna tu. Salem Al-Dawsari anguka na mali ile Lodi alikuweka mguu, amefanyiwa madhambi, mpira wa kutenga ule. Lodi, mwamuzi amefika, ameliona tukio vizuri kabisa. Madrash akiwa anamwambia mwamuzi hapana, alinitegea huyu. Mwamuzi anamwambia hapana, ulikwenda kucheza lakini haukuufikia mpira, utatengwa mpira. Anaonyesha kwamba lengo lilikuwa ni mpira, lakini mwamuzi anamwambia hata lengo lenyewe kulifikia. Ruben Neves hatua chache kutoka uliko mpira, macho katika kisanduku, concentration ya kutosha kwa wachezaji wa Al Ahly. Ruben Neves ametafuta upande wa pili, gonga mali ile, lakini umekwenda nje. Wajaribu kuitafuta ama kuwatafuta wachezaji walioko katika posti ya pili ile, lakini Sergei Kovic Savic ameshindwa kutumbukiza mpira katika wavu. Hii hapa ilikuwa pasi tamu kweli kweli. Pasta Roberto Firmino akamwaga baraka za upendo, akamwaga upako. Ilikuwa ni pasi ya upako. Haya, katika nafasi tena Riyad Mahrez yuko na mpira, Bobby Barbosa ameingia katika eneo la hatari, Captain Firmino, lakini amembabatiza mtu, mpira umekwenda nje. Bado anaonekana kuwa wakipeleka pressure namna yake. Hii hapa Riyad Mahrez, nimekwambia ni mchezaji makini na wa kuchungwa kweli kweli katika kikosi cha Al Ahly. Pasi nzuri sana ile. Captain Barbosa ni kama alikuwa anajaribu kumtafuta mtu katika nafasi, lakini mpira haujafika vile ambavyo alikuwa akitaka. Alikuwa anaikunja mali ile, alikuwa na ukunja ule upako mkute muumini wake, lakini haukufika sawa sawa. Haya, Riyad Mahrez Icheza mali juu juu, gonga mpira ule lakini ukadondoka bado tena. Frankie Kesi, oh! Pana yule alikuwa ni Ali Majrash akiwa ametoka Yassine Bounou akiugonga mpira. Ali Majrash alitaka kuupeleka mpira katika nyavu ambazo zilikuwa hazina mlinzi, Yassine Bounou akiwa bado yuko chini, lakini ameikosa target. Anataka kupitisha mpira ule uende chini chini ukaburuze nyasi, lakini ameikosa target. Zimesalia dakika 20 za kuchezwa. Acha tuone katika hizi 20 watafanya nini Al Ahly. Al Hilal wao tayari wako mbele, wako kifua mbele kwa bao moja licha ya kufanyika mabadiliko, lakini kikosi cha Jorge Jesus bado hakionyeshi uhai kwa kile ambacho tulikuwa tunatarajia kukiona. Cheza juju, Yassine Bounou amekwenda kuchukua mpira ule. Anza na Kharfan. Yuko na mpira Kharfan, ameamua kuchukua sheria mkononi. Haya, weka pasi katika njia kwake Lodi. Lodi sasa anafanya nini? Weka cross, lakini amekataa kwa uzuri kabisa. Kiteme hai. Mabadiliko hayo anafanya tena Al Hilal.
التبديل الثالث لفريق الهلال، اللاعب رقم 12 ياسر الشهراني بدلا من اللاعب رقم 6 لودي.
Mpira utakuwa kurusha. Shaka ni Lodi ndiye ambaye amekwenda nje. Yes. Weka cross. Kuna aliyeweza kufikia mpira. Lodi yuko nje. Dakika alizocheza zimemtosha. Ni kona ikiwa imepatikana. Kona hiyo. Acha tuone harakati za kutaka kucheza. Haya, umeanza haraka haraka, cheza mpira lakini babatiza mtu, ni kona tena. Zimesalia sekunde tu kufika 90 za kuhesabu. Acha tuone mwamuzi ataongeza ngapi. Ruben Neves kama kawaida, mipango yote inapitia kwake, hata hii kona naicheza yeye. Menyonga kona ndefu ile, Edu Mendy alikuidondosha ni pazuri. Salem sasa, Salem ameamua kuicheza juu juu. Mitrovic! Alexander Mitrovic, top scorer wa kikosi msimu uliopita, akifunga mabao 28 katika michezo 30 ambayo amecheza. Anaonyesha ubora wake wa kile ambacho amekifanya. Nyota wa zamani wa Zenit akicheza pia katika nyota wa zamani wa Anderlecht, akicheza pia Fulham pamoja na Newcastle pale nchini England. Anaonyesha ubora wake wa kutumia uzuri kabisa utosi wake. Hili chezo ya kwanza Edu Mendy akidondosha karibu, Salem akatazama ndani, akachonganisha cross. Mitrovic ni yeye uso kwa macho akimtazama Edu Mendy. Utosi wake umepeleka mpira ambako Edu Mendy ameshindwa kufika. Ni kama buba hivi, aliona Edu Mendy kama inakuja kama inakataa hivi, kujaribu katika harakati za kuokoa mpira imekuwa ngumu, akabaki yuko chini akiwa anaomba maji tu.
الهدف الأول لفريق الهلال سجله اللاعب رقم 9 ألكسندر ميتروفيتش.
Edu Mendy amepelekwa pabaya, imekuwa ishu ngumu kufikia mpira na Mitrovic ameweka uzani sawa sawa. Al Hilal 1, Al Ahly pia 1. Dakika 91 ya mchezo, game imenyanyuka tena upya. Kocha Matias Yazo anawashusha pressure wachezaji wake akiwa anawaambia muda bado upo, acha tuone kama kweli muda upo.
الوقت المحتسب لإضافة مباريات الشوط الثاني 7 دقائق.
Lakini kwake Alexander Mitrovic anaonyesha sasa game imerejea kwa upande wao. Acha tuone mambo atakavyokuwa. Katika nyakati ngumu kama hizi ndio nyakati ambazo malalamiko, lawama pia hufanyika. Walikuwa wakipoteza muda Al Ahly, Sasa bila shaka watakuwa wanakumbuka zile nyakati ambazo walikuwa wakipoteza. Nikamata game kwa kiasi kikubwa, walikuwa na nafasi ya kufanya jambo kubwa zaidi ya hili. Haya, mambo yamekuwa tofauti, uzani umerudi sawa sawa. Gabriel Veiga 1-2 ile imekataa. Ruben Neves jaribu kuichapa mpira kofi ule. Sergei Milinkovic-Savic, mpira bado upo, jaribu kucheza Saud, amewekwa chini, mwamuzi ameona. Ni kadi ya njano hiyo ameitoa mwamuzi Franck Kessié. Alikuwa anaondoka Saud, amejaribu kumwacha mtu, lakini Franck Kessié namna ambavyo alikwenda kuingia kwa sawa sawa. Ni kadi ya njano kwake Franck Kessié. Tazama namna ambavyo Salem aliipata pasi nzuri ile, na yeye namna ambavyo aliitafuta pasi nzuri. Haya ndio mambo ambayo utayaona sasa. Kilemba kimevuka. Haya, kama kawaida mipango mara zote ni kwake Ruben Neves. Wakati huo kwa mtu chini, mwamuzi na kwa ishara kwamba atapewa maelekezo kama kutakuwa kuna jambo lolote lilifanyika katika chumba cha VAR. Ukitazama, yes, Franck Kessié alikwenda kumgonga kwa makusudi Alexander Mitrovic. Kwenye mazingira namna hii ni riski sana kwenye kile ambacho amekifanya Franck Kessié, lakini mwamuzi anasema game on. Imechezwa juu juu tena, gonga mali ile likodondoka ni kwake Salem, msuka mipango wa bao la kusawazisha. Imechezwa tena juu juu, upande wa pili hakuna mtu, bila ulikokwenda umepita bila kupingwa. Analalamika kweli kweli Salem akiwa anawaambia vipi. Bila shaka atakayekuwa anamlalamikia ni Michael, maana ndo alikuwa upande ule. Alexander Mitrovic huyo bado anatoa lawama, bila shaka anaamini alikuwa na faida zaidi pale. Sergei Milinkovic-Savic pia naye ni kama alikata tamaa wakati mpira umepigwa ule. Dakika 94 zimekatika mpaka hivi sasa, bado game inaendelea. Acha tuone mambo atakavyokuwa. Gonga mpira ule ukirejeshwa na Merih Demiral katikati ya uwanja. Sergei Milinkovic-Savic yuko na mpira, amecheza kwake Salem, bado tena Sergei Milinkovic-Savic, mpira umepitishwa. Haya, wanaondoka sasa Al-Hilal. Salem amepiga kizizu kile kimekubali, bado mpira upo tena. Salem yuko na mpira. Sergei Milinkovic-Savic anaenda kama aendi hivi, na kwa kurusha huo kuelekezwa lango la Al Ahly. Al-Hilal wamenyanyuka mara baada ya bao la kusawazisha. Amenyanyuka pia kocha Jorge Jesus. Nafasi tena kucheza mali ile. Ruben Neves, mipango mara zote huwa inapigwa kutokea kwake. Ruben Neves amembabatiza mtu. Riyad Mahrez sasa pitisha pasi ndefu ile, anafanya nini na mpira? Acha tuone. Fahad Al-Rashid, Viega yule Gabriel Viego jaribu peleka mpira, imekuwa ngumu sana kuiona target. Gabriel Veiga imekuwa ngumu. Hata hivyo alimbabatiza Kharfan Al-Dawasar, mpira umekwenda nje. Mzani ukiwa umebalance, si kwa mwenyeji Al-Hilal wala Al-Ahli ambaye amefanikiwa kuondoka na ushindi kwa dakika 90. Al-Hilal moja, bao likifungwa na Alexander Mitrovic dakika 90, wakati Roberto Firmino dakika 66 alikuwa ni wa kwanza kuiandikia Al-Ahli. Zime katika dakika 90, lakini hapa kitakachosubiriwa kutokea sasa itakuwa ni lazima apatikane mshindi. Kumbuka moja kwa moja lazima mshindi apatikane ili kuelekea katika mchezo wa fainali. Na huu utakuwa ni wasaa mwingine mzuri kwa makocha wa timu zote mbili kujaribu kuweka mipango sawa sawa. Kuzungumza mawili matatu. Edu Mendy pia yuko hapo. Wakati huo bila shaka sasa utakuwa ni wasaa wa kwenda kupata maelekezo.
Maandalizi pia kwenda kupiga mikwaju ya penalty. Wamekuja timu nzima Al Ahly, lakini pia Al Hilal wote pia nao wako hapo, jaribu kupelekewa maelekezo. Edu Mendy atakuwa na kazi ya kufanya katika kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Wakati huo wachezaji ambao hata walikuwa bench pia wana nafasi ya kwenda kufanya jambo. Ibanez pia naye amesogezwa. Merih Demiral, center back mwenye uzoefu wa kutosha kabisa. Yassine Bounou ni moja kati ya magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Yeye kwake anachekelea tu katika nyakati kama hizi, akiwa anatamani tu hiyo mikwaju ya penalty na ije. Wakati huo anaendelea kutoa maelekezo pia Jorge Jesus. Ruben Neves bila shaka amekuwa katika wakati bora kweli kweli hii leo, mipango yote ya Al Ahly ikiwa inapita kutokea upande wake, akiwa anacheza kwenye eneo la jikoni. Mpishi amefanya kazi iliyotukuka, amefanya kazi kwa namna ya kutukuka kweli kweli, kazi nzuri ikiwa ameifanya katika michezo 70 ambayo amecheza timu hizi mbili. Ruben Neves amekamata mpira, wakati huo ni maelekezo mwamuzi akiwa anatoa kwa walinda lango wote wawili, Yassine Bounou kwa upande wa Al Hilal na Edu Mendy kwa upande wa Al Ahly. Magolikipa wote hawa wana asili ya Afrika na wanatokea Afrika, licha kwamba Bounou ameishi sana Hispania na amekulia Hispania, lakini wote wanatumikia timu za taifa za Afrika. Yassine Bounou akiitumikia Morocco, wakati Edu Mendy yeye akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Senegal. Ni Edu Mendy katika lango ndiye ambaye ataanza yeye, wakati huo Ruben Neves yuko nyuma ya mpira, aweka mambo yake sawa sawa, kila kitu kikae sawa sawa. Maelekezo tayari alishayapata. Mechi ilikuwa inafahamika hii, lazima apatikane mshindi. Mashabiki ndio ambao wana pressure zaidi kuliko hata wachezaji, ukiwa unawatazama macho yamewatoka. Acha tuone mambo yatakuwaje. Mwamuzi anajiridhisha na mpira namna ambapo umekaa, lakini pia namrejesha Edu Mendy katika lango. Ni penalti ya kwanza hiyo, anakwenda kupiga Al Hilal. Acha tuone itakuwaje. Ruben Neves, mali imekwama katika wavu. Penalti ya kwanza hiyo wakipata Al Hilal. Tazama namna ambavyo aliipeleka, licha ya kwamba alikwenda kule kule Edu Mendy, lakini mambo yamekuwa magumu. Walioamua kuanza ni wataalam tu. Baba Paroko Roberto Firmino, mchungaji wa kisasa Roberto Firmino. Roberto Firmino amepeleka kule kule, licha ya kwamba Yassine Bounou amekwenda, lakini imekuwa ngumu kufikia mpira. Tazama namna ambavyo ilikuwa. Hii ndio inaitwa nenda huko kama patamu. Alikwenda lakini mali ikapigwa alikotoka. Rogers Ibanez anasema baba paroko, wewe ni mtaalam, fundi mno. Haya, bado tena Salem sasa, nahodha wa kikosi cha Al Hilal. Salem yeye 1 2 3. Salem apeleka kule kule ambako hakuwa anataka kwenda Edu Mendy, na kule kule ambako ilipelekwa penalty ya kwanza ndiko ambako pia amepeleka Salem. Edu Mendy akienda upande mwingine. Hii ndio utasikia golikipa aliuzwa, ndio hii hapa. Ameenda upande mwingine, mpira umepigwa upande mwingine. Nahodha Salem Al-Dawsari amekwenda pia kupongezana na mlinda lango. Al Hilal wamepata mbili, Al Ahly wao ndio wanakwenda kupiga ya pili. Gabriel Veiga sasa Yuko nyuma ya mpira bwana mdogo ambaye ameingia katika kipindi cha pili. Anafanya nini na yeye? Acha tuone. Shusha pumzi. Gabriel Viego amekataa. Yassine Bounou. Nimekwambia ni moja kati ya walinda lango hatari sana katika mipira ya kutenga namna hii. Yassine Bounou amekataa. Alikwenda na kusafiri kule kule ambako mpira umepigwa. Amewapa hope Al Hilal. Tazama namna ambavyo alikwenda. Mikono imara sana Yassine Bounou. Akikataa kwa uzuri kabisa ile. Na imekuwa nzuri na kuipa hope timu yake ya Al Hilal. Al Hilal 2, Al Ahli wamepata moja katika majaribio mawili. Tayari kila mtu ameshapiga penalti mbili mbili. Hii ni nafasi nyingine. Bila shaka Mitrovic sasa. Haya, Mitrovic! Mali imekwama katika wavu. Mabao 28 msimu uliopita sio jambo dogo. Mitrovic amekwenda kupongezana na Yassine Bounou. Bila shaka amemwambia we futa nyingine tu. Ukishaifuta hii nyingine shughuli tuachie sisi. Amepelekwa tena kwingine asikopataka Edu Mendy. Naendelea kunyanyasika tu Edu Mendy. Na mdogo amefurahi kweli kweli. Kama watashinda, tafsiri yake watakuwa wanaingia katika fainali ya tano ya hivi karibuni. Maana katika michezo ya hivi karibuni wamecheza fainali 4. Haya, Rogers Ibanez ni yeye dhidi ya Yassine Bounou. Rogers Ibanez amepaisha. Rogers Ibanez. Hii inaitwa mchecheto na kimuhemuhe ambacho amekipata Rogers Ibanez. Alikosa nafasi katika dakika 90 za kucheza, moja kati ya clear chance akikosa Rogers Ibanez. Yassine Bounou anapiga makofi akiwa anaashiria kwamba hii ikitumbukia katika wavu shughuli imeisha. Tazama namna ambavyo ilikuwa. Alikwenda kucheza akimchagua vizuri sana Yassine Bounou, lakini ameupeleka mpira ambao umezidi lango. Ni kama alikuwa anajaribu kutungua nazi hivi. Mambo si shwari katika majaribio matatu ambayo Al Hilal wamefanya, yote amezama katika wavu, lakini matatu kwa upande wa Al Ahli, mawili tu ndio ambayo amezama katika nyavu. Haya, acha tuone. Edu Mendy sasa anafanya nini? Weka mpira! Sergei Milinkovic-Savic ameipeleka katika fainali Al Hilal. Penalty ya 4 ikitumbukia katika wavu dhidi ya penalty moja tu ya Al Ahli. Al Hilal wanafanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Sergei Milinkovic-Savic penalty yake ndiyo ambayo imewapa safari Al Hilal kuelekea katika hatua ya fainali. Nusu fainali ya kwanza imetamatika. Tazama namna ambavyo Sergei Milinkovic-Savic alimpeleka mbali sana Edu Mendy, pabaya mno alikopeleka Edu Mendy ameshindwa kufika. Akiwanyanyua wenzake amewaambia hii ni fainali nyingine tunaingia. Nusu fainali ya Super Cup, nusu fainali ya kwanza Super Cup ikiwa ni michuano ya ufunguzi wa ligi kuu nchini Saudia imetamatika kwa uzuri kabisa. Huyo hapo anakwambia wewe umetazama kwa uzuri, na sisi hatuna la ziada kutokea hapa. Nusu fainali ya kwanza ikitamatika katika changamoto ya mikwaju ya penalty, Al Hilal wakifunga penalty 4 wakati Al Ahli wao wamefunga penalty 1. Na hatuna la ziada kwa sasa. Bye bye na wakati mwingine, usiku mwema.
TV3, TV3, Game on.